Yangu, shoga yangu, ushoga bila hela. Shoga ziku nikopesha 5,000. Kaka, boyfriend, mimi mume wangu anipa hela. Kauza sijui figo lake nye clear watu na mwenye huruma, sijui kauza nini. Najua kula bibi, hata uze ya uze koromelo hivi. Hata korodani pambe tu. Si mwanaume ananipenda. Mtu ukimpenda, ukipenda pendeka, ukipenda to jitoe, ndio watu wanajitoa, jitoe. Kufa ili nipone. So guys, this is how it is. I just feel offended somebody just came to me, bring some witchcraft thing like uchawi, sijui this is not serious. Mtu akona, if you don't want me to laugh on you, I can just go down as a dumb ass. But this day kumchekea mtu, you come to me, you laugh on me, because I'm a star than you, baby. She's not my best friend, like no. Okay, that's different. She's my friend. I talk to her, I love her, lakini she's not my best friend. Best friend wako inabidi ajue umelalaje, umeamkaje, una shida ajue. Mimi shida zangu ngapi ajui. She don't know anything about me. Na siko tayari kumwambia, so she's not my best friend. People need to get that meaning differently. Hajaja na yebo yebo na usimfukuze shoga yangu, tuko live utamdhalilisha hapa watoto wajue anadhalilika na daiwa. So yeah. Daesta, na kuna watu wamenichanganya sana, wananiambia sijui nimemkasirikia rafiki yangu, sijui nimemkataa, sijui mimi Amba ni rafiki yangu lakini sio best friend wangu. Thing is, I can't be friend with the people who are fake. Nitakuoffend, nitaongea ukweli wako, nitakuchana, you won't like it. Most of girls wanapenda kuwa na marafiki wale kwamba yaani wewe rafiki yangu ila nimekosea usiniambie ukweli, uniambie no boy, it's okay, it's okay, it's just a mistake. There's nothing is mistake. You have to be clear. Umezingua. Yaani shoga yako anakupenda kwamba baby pale umezingua. Yaani mimi ndio ningekuwa shoga yake Lina hapa ningeongea kwa lakini Lina mimi rafiki yangu tu, msanii mwenzangu. Yaani kama mtu shoga yako unaongea wewe ujana umezingua, umevaaje hivyo? Au wewe mbona umezingua, mbona hujatoa hela? Mbona hujampa? Yaani msinijisikie vibaya. Sasa nimeona post inatembea Gigi mnafiki. Alafu mimi sijaolewa na mtu. Msipende kunizatiti maisha yangu na watu, na maisha yangu na mwanangu. Na mambo yangu mpaka nilipofikia ni Mungu. Usiniambie fulani nimemsaliti. Mimi sio msaliti. I'm not Yuda, by the way. I'm not Yuda. I'm very Jesus. I'm very straight. Njia ya muongo ni fupi, njia ya mkweli inamweka adumu. Mimi siwezi kuweka kinyongo au ubaya na mtu. Amber Lulu ni rafiki yangu. Kuwekewa picha mbili, Amba na Masha wote ni marafiki zangu. Guys, naona mnafanya vitu vile vingi sana. Amba rafiki yangu, Masha rafiki yangu. Lakini Masha ni best friend wangu. Sasa unataka nifanyaje? Nikatae? Masha anikopesha hela hadi ya mafuta. Mimi Amba hajawahi kunikopesha. Naweza nikampigia Masha, mimi mwanangu hapa anahitaji mtu wa kukaa naye, njoo ukae bila kamera, bila mtu, akaja kukaa na Maila. Amba na mtoto wake anamuhitaji. So mtu kuwa best friend sio kwa sababu tu tumezaa tunajuana. Somebody who plays some part in my life. She plays some parts. Masha na uchizi wake wote namuheshimu kwa sababu anaweza kuacha shughuli zake aje kwangu na keki ya mtoto na nguo za mwanangu za birthday kwa sababu ananipenda mimi na anapenda boga langu. So that's difference guys, please understand me. Kuna mtu ananiambiaje? Nyinyi wivu, mimi na wivu, mimi maisha yangu mazuri, naishi vizuri, au wenyewe wananiongelea mimi sina muda wa kumwongelea mtu. Nimeona mnaunganisha picha zangu na watu ambao hawajielewi, hawaeleweki, nimeona niongee. Mimi hapa niko hivi. Hao watu wote hata nisimame pale kuninunia hawawezi. Kunikataa hawawezi. Hata nisipowasemesha wananisemesha wao. Period. Anaweza ninyamazie, which is life is so short. Mtu unashindana naye. Alafu mimi nimeona comment sijui namchekea mtu. Sijai kumchekea kima mimi. Sichekage meno 32. Kwanza sina meno 32. Haya meno niloweka ni ya milioni. Huko hayajatimia. Meno yangu yote ni fake. Yaani kama aliona 32 ni uongo. Meno yangu yako mbele tu meupe. Nikicheka hadi mwisho ni aibu. I don't have meno 32. Nilikula sana pipi utotoni. Sina meno 32 kabisa, sina. Meno yangu kama nafika hata 25 Mungu ananipenda kwa kweli. Nyama zenyewe sili mpaka nizisage. Kwa hiyo mimi sina meno 32. Simchekei mtu kinafiki. Ukiona hayo yalotoka ndo hayo hayo nilonayo. Okay, kama nakuchekea na kufurahia shukuru Mungu. Sina meno 32 baby. Hayajafika, nimeng'oa sana magego yote, yani nimekula sana pipi. Yamezibwa, daktari mwenyewe anakuambia yatoe, utanuka mdomo, vitu vimeoza mdomoni. Kwa sina meno 32, okay? Na sifosi urafiki, na sina shida. Na sina tatizo na mtu. Naona sababu siku hizi Lakini according to mtu anayesema mimi nimemkataa, mimi interview yangu imetoka jana, right? Big Sunday Live. Kama mliona, kama mna hela muende na kwa dada Mange. Huyo mtu amefanywa interview akasema akumbuki urafiki wangu mimi na yeye mara mwisho lini jamani. Sasa kwa mimi mama yangu kwamba alifariki au mama yangu chizi au baba yangu atarudi. No. Huo ni ukweli, hanikumbuki urafiki mwilini. Na ndio maana mimi pia nina best friend mwingine, BFF wangu ni Masha Love, Mturuki, mtu mwenye maziwa yake mjini ananyonyesha watoto wote yatima. Naomba hii ichukulike serious na very politely. Mimi ukinikataa na kukataa, mimi sijai kumkataa mtu. Mimi mnafiki tena baby, mimi mnafiki na nusu. Yaani mimi sio mbea, ila kwenye unafiki nachukua namba zangu. Na unafiki ambao umeenda skuli na skonga, na unafiki ambao una PhD, na unafiki ambao una malumalu, na unafiki ambao una glitters, na unafiki ambao una shine, na unafiki ambao unaweza kanipenda mimi ukamkuta bwana wako mbaya, nilivyo mbaya mimi. Ila kwenye hili ubaya sijaukubali, kwenye hili. Sina best friend. Yaani pale yenyewe zimewekwa tu picha, ndio ikabidi afadhali ya Masha na ukamata UBFF. Kwenye matatizo yangu alikuwepo. Mimi nimeshaekwa polisi, aloniletea nguo Dela Masha, aloniletea chakula Masha, alonifanyia usafi na kwa mwanangu Masha. Sasa huyo mnaisema mnataka nimpende mtu kwa sababu mnamuona Insta. You need to go fuck yourself my bitch. Na unijali kwenye shida, sikupendi kwenye raha pia bibi. Kula la zako ni la zangu, maana zangu mimi ni nyingi. Namuona Esther Kijumbe kama inavyokuwa. La zangu ni nyingi sana kuliko zako. So I can deal with the people who want me to be there for them when you can be there for me. I'm so straight. I'm so gangster. I'm so OG. Hao wote mnaona mimi ni wanawakataa, mimi ni wao. Yaani wao ni mimi. Mimi ndio role model wao, japo marafiki zangu. Na uchizi wao wote tukionana hivi tukiangalia na macho makavu, they won't do shit bitch in the east. On the east, you in the east, you on the east. I'm the baddest. Na msinipangie. Si lazima. Yaani sasa hivi unajaribu, yaani nyinyi mnajaribu kukiongea kwamba Harmonize rafiki yako Diamond umemsaliti. Huo ni uongo, sio marafiki tena. Please. Diamond rafiki yako Harmonize, yani atakushangaa. Hajui hata Harmonize ana date na nani sasa hivi. Hajui hata Kajala kalala wapi. So they're not friends. I don't know about you, don't know about me, we're not friends. You can both, yani you can force to be someone friend. Urafiki ni kitu ambacho kina value kubwa sana. You guys need to respect that thing. Ni zaidi ya mahusiano, ni zaidi ya undugu, ni zaidi ya mapenzi. Kati rafiki yangu mlimjuaje? Si nilimuonyesha mwenyewe. Why now you guys come to me, mnanitupia madongo, mnanisema vibaya, nimemkataa. Mimi sijamkataa, it was option. Two multiple choice. 1 and 2. Ukiangalia huku dada mwenye Uturuki yake, she's my friend. I'll be very very bad person kumkataa Masha pale kwa sababu namjua mtu fulani muda mrefu. No, namjua Lulu muda mrefu sana. Lakini Masha she just popping in my life. Na utaila wake wote mnaojua, ana roho nzuri nife, nikatae. Na ujinga wake wote anaweza kuacha jambo lake kavaa jambo langu. Kilo safi. Na ujinga wake wote mnamuona huko mtandaoni, no matter how she look to you, but she's a friend to me. She might be crazy, but she's smart to me. She care about me, she loves me. Hana hela sawa, nampa ni 100 200, lakini roho yake baby ni zaidi hata hiyo hela ukiipata. So understand these guys, I'm human. I care about people who care about me. Umenielewa? Hata angekuwa mamangu anazingua, ningekuja hapa kama mamangu miausho. So please, I wanna close this topic. Nimeona kila mtu leo ana trend GIGYMONEY, nimemkataa nani? Mi bwanake, mi demu wake. Sisi tunasema mahusiano ya jinsia moja, nina mtoto nina mpenzi naishi naye nyumba moja, nikirudi ninaulizwa tunakula nini? Hey, bibi tafadhali. Wakumkataa ungeniambia Clay ndo mnilaumu au Myra. These are just humans. Wewe mwenyewe mpaka leo umekuwa na mabwana wangapi? Umekuwa na marafiki wangapi? Mama yako alikuwa na mashoga wangapi? Wapo unawaona tangu umezaliwa mashoga zake. So people change, life goes on. I mean, you understand me? Jesus. Jesus. I love Masha. And I won't be fake to decline her in front of people because you mnamjuaje? Hey, jamani, hesabu zinazokutosha shoga yangu. Tunaongelea hela, tunaongea tu huku, unataka tuongee tunuke midomo tu kwa ajili ya tu kujenga hela hamna. Sikizeni niwaambie. Hapa nimekuja kuleta marejesho yangu kwenye benki. Kwa hapa nampa huku nampa vikoba vyangu hela namlipa, lakini huko naongea na waje. Jamani, maisha yangu mimi ni ya kijumbe, michezo, vikoba. Kwa hiyo naomba mniache urafiki. Rafiki ananiweza mimi siku anilipie ile 55,000 ya kutoa kwa mwezi au wiki au kwa siku. Mbona shoga yangu? Hapo mashoga wa nini nyinyi? Shoga ana hela. Shoga ukiumwa hata nakwambia tu baby anaumwa, niko nyumbani, sorry buni, nimepigwa na boyfriend wangu ndo natoka. Huyo shoga. Hebu tafuteni mashoga yenye maana. Tafuta shoga hata unaumwa na kutumia hata laki. Utanilipa ukipona. Bibi nimelevu hapo. Mashoga zangu ni matajiri, mashiva, Watu wenye masaluni nao, mimi shauri yangu American Nails. Diana huko mama mwenye maisha yake. Mdada alitoa saluni kinaona naipeleka Mbweni. Aka shoga yangu kitaka kumleta, msinikurudi kwenye hayo mambo, sipendi, anakata anakwaza. Urafiki ni reality. Kama muda umeisha kwenye urafiki na mtu, elewa, so kupanic. Hata kama unamuonea unampenda mtu muonyeshe, so unamuongelea vibaya wewe, au baadaye akipata habari zako unataka kusema mimi ni mtu kitu kweli baby. Kwa sababu mimi mwenyewe kwenye urafiki natoa sana. Baby, I'm the friend. I can take care of you and your family. I can take care of you and your hair. I can buy you a wig. I can put your makeup on you. I can give you a dress. Huo ndio urafiki wa hakika. Nikupe nini? Nikupe danga, nikuuze. Aka, mimi kujiuza shughuli, nitakuuza wewe. Shughuli yako ya baba yako nikuuzaje? Hivi. Mimi ni rafiki. Yaani kama unaona mimi ni rafiki kitu. Sababu mimi mwenyewe nikiwa kwenye urafiki nanunua mawigi mashoga zangu, na walipia makeup, na watoa, na wanunulia pombe, na wapa na majina. You know right? So mimi sio mtu kitu, hivyo vitu vidogo vidogo sio shida zangu. Ila bibi, rafiki kama una shaba siku hizi, na mimi sina shaba. Maana marafiki kuja kulialia mnaotaka tu na GIGYMONEY ile mpopo nini nini nini. No way. Esther Kijumbe kasema no way. We. Mimi rafiki yangu niko kwenye shida sio isherekee. Mimi rafiki yangu nampenda, anionyesha ananipenda. Sio nikuonyeshe mimi nakupenda baba yangu au mama yangu, wewe unipendi au? Kwa mimi nakushobokea au I'm down. No. No. I'm very good person and I deserve that. Period. Excuse you. Tunaambiwa sijakukataa dear. Hakuna mtu mchawi. Hakuna hata mtu anakupigia ramli. Hiyo statement kwanza imenikwaza kweli, uchawi upo. Yaani two different things. Umeongea kwa Mange, which is kama tunaishi kwa ajili ya maisha yetu, sisi social. Ukumbuke rafiki yangu mimi nitakumbukaje? Eh, Jesus, mega mimi sina roho ndogo, nina roho chache. Siwezi. Mimi unikumbuke mimi sikujui. Hey, mimi tena anaitwa GIGYMONEY. Sasa nikatoka hata bwana tutakuwa mka asubuhi kesho nakuuliza unaitwa nani? Itakuwa rafiki. Mwanaume alipoteza kindi changu kama kanikwaza, kesho nakuuliza jina lako la kuzaliwa la tatu nani? Na ulinitajia muda huo. Sikujui maana yake, umepotea kwenye memory card yangu, umeformat. So guys, we need to understand this thing. Kama una rafiki unakufa. Na nyinyi mnapenda penda marafiki, nyinyi ndio maana mnaishia fake friends, fake friends, hurt me, my fake friends, people so fake. Bibi, hutaki watu fake, nunua chupa yako NS, mimina, nenda chooni kunya, rudi kukojoa funia mbele, chupa imepungua imekusaliti. Nunua microwave yako, pasha chakula, alafu ndio microwave imeungua yenyewe bila kuizima. Yaani mnataka watu wenyewe waje kwenye maisha yenu, alafu baadaye mnalaumu watu. Fake friends, fake people, hey binadamu ambaye meno 32. Marafiki wabaya waachana nao, nunua friji, weka maji ya baridi, toa kama atakusaliti atakuwa ya moto. Sisi binadamu babu, kama mna unafiki wake babu, usinichoshe mimi. Mimi nimewekewa 200,000 nikisema rafiki yangu, aka sina rafiki. Aka. Bibi bye. Maisha yenyewe yashapiga muda. Maisha yako na kibuti. Maisha yako kwa Mange Kimambi. Huh? I don't care. Yaani nyimbo ya Whozu. Mimi sijui nikoje. Yaani nikimchokaga hata mtu sababu nazianza mimi. Na nikimpenda mtu naanza kumposti mimi. Kwa hiyo kama umechoka bibi, sababu ukitafutiwa zielewe, sio lazima uambie